Nilikuwa napenda ile historia za misukosuko, wanafika sehemu wanapingwa, wanapambana. Nilikuwa nafurahi kusoma.
Tatizo watu wote walioandika historia TANU wameandika wakiwa na woga ndani ya nyoyo zao,
Ah, niona ni changamoto pia.
kuwa hawawezi kuandika historia nje ile historia ambayo ipo.
Ipo. Imeelezewa na ambayo yenyewe tunakiri kabisa bado ina mapungufu.
Ngoja lile swali uliuliza mwanzo, siku nyingine ukija nitakuanzia na changamoto iliyompata Abdu na Mwalimu Nyerere tuseme pale TANU ilipoamua iandike historia yake mwaka 62, na ikawa hicho alikuwepo Dossa Azizi, alikuwepo Abdu Sykes, alikuwepo Nyerere na Mwalimu Kihere, na wakasema jamani, sasa uhuru umepata hii historia yetu ya TANU, hebu tuiandike wenyewe kuwa haya mambo tuliyafanya vipi.
Ndio.
Mwalimu akasema hapa tulipokuwa hapa, mtu ambaye anaweza kuandika historia hii Abdu.
Kwa sababu anaelewa nini kilichotokea.
Chama chenyewe kachataka cha babake ile African Association.
Afrika kabisa.
Sasa hapo ndo ulipoanza mgogoro, kwa sababu yeye Abdu akachukua nyaraka zile za baba yake ndio zikawa zinaanzia historia ya TANU. Inaelekea Mwalimu akupenda, kwa sababu alimleta Wilbert Kleruu wakati huo ndo alikuwa akishamaliza PhD Marekani, karudi akamwambia wewe utasaidia na Abdu kuandika hichi kitabu. Haikufika mbali, haikufika mbali ile kazi. Abdu akaja kujua kuwa Mwalimu hapendi baadhi ya mambo ambayo yeye anasema. Kwa hiyo hata ule mswada wa Abdu Sykes na Kleruu mimi nimeutafuta sijauona popote.
Haleluya.
Hata nimekuona mpaka nani TANU office, nani maktaba ya TANU ya CCM Dodoma sikuona, na hakuna hata kwenye kitabu cha Nyerere hiki Nyerere Biography upo mswada ambao ameandika Joseph Kibalando, lakini wa Abdu Sykes ule na Wilbert Kleruu haupo.
Hajazungumzia.
Na unaweza ukajua kuwa Abdu atasema nini katika, unaweza kufikiri tu kuwa kama kuandika Abdu atasema nini katika historia yake. Lazima anze na babake, lazima atakuja na Hamza Mwapachu.
Ndio.
Maki Hamza Mwapachu yeye ndo alikuwa akitafuta vijana ambao wataiondoa nchi hii kutoka mikono ya koloni. Atakuja yeye mwenyewe na mdogo wake Ali na mabasi na watu wengine wa Dar es Salaam, akina Sheikh Suleiman Takadiri, Sheikh Hassan bin Amiri, kundi lile akina Mchume Kiate, akina Mzee Jumbe Tambaza, ndio walikuwa watu wake wa yeye pale soko la Kariakoo wakati ule Market Master.
Ndio.
Wali ndio ile ndio itakuwa historia yenyewe ya kama mimi ninavyoeleza. Baki mimi nimezungumza na Bwana Ali, na Bwana Ali humo ndo alikuwa anamopita, na ni wazi kuwa kaka yake alipita humo humo pia, kwa sababu yote wamefanya akiwa pamoja. Sasa ndio maana nasema kile unayosoma historia yote ambayo imeandikwa na wakati ule wa Mwalimu, hata hii ya sasa ulioandika
Bado na changamoto sana.
sana sana. Watu wengi wananiambia Mohamed, hebu tufanyie pitio ya kitabu hicho. Naambia hapana, mimi nahisi kuwa sio adabu,
Maana utajikuta unanani sana.
itakuwa si adabu. Basi wameshasema, basi wamesema, na mimi nishasema, nimesema, si basi. Sasa nini tena tunarudia yale yale, yale kwa yamo kwa yamo, na tu, yayo kwa yayo.
Unakuwa kama mtihani. Na ndio maana unakuta sasa na hii pia imejijenga kwa sababu unakuta wakati kuna ambao japokuwa sisi, mimi kama mwanahistoria huwa nasema history ina objectivism na subjectivism. Kuna inajieleza yenyewe na pia inaweza ikaelezewa pia. Kwa unakuta wakati fulani sisi ufinyu wetu wa kukosa kusoma na kufuatilia mambo imekuwa changamoto kubwa sana. Alafu pia kama unavyosema wewe, wengi tuna waandishi wetu wa sasa hivi ndio hao watafiti wengi hawafanyi. Ndio maana mimi kwa kipindi changu kile ambacho nilikuwa naandika historia zangu nyingi ambazo nilikuwa nakwenda deep kwenye kufanya, nilikuwa napata upinzani mkubwa, yaani watu walikuwa wanashindwa kuelewa. Yaani mtu unawaeleza kitu ambacho ndicho kilivyo, watu hawakuamini, wanataka kwamba kile ambacho kipo sasa kile na kile ambacho kipyo.
Hawakuamini. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, Mwalimu Nyerere alimwambia kijana mmoja anaitwa Bakari Mahmudu.
Bakari wa Mungu ndio.
Bakari Mahmudu yeye ameoa katika familia ya Mama Maria. Siku akutana alipokwenda kumtembelea Mwalimu, siku zile anaumwa, akamwambia Bakari, nasikia kuna kitabu kimeandikwa mjini kipo cha Abdu Sykes, unakijua? Bakari akamwambia hicho kitabu mimi ninacho. Akamwambia unacho? Akasema mimi nakitaka.
Basi Bakari anahadithia mimi, anasema mimi nimetoka pale pale kurudi nyumbani kwangu. Yeye akifanya kazi TANESCO, walikuwa wanakaa hapo Ubungo, hizi nyumba za nani za TANESCO. Anasema mimi nirudi nyumbani kuchukua kitabu kumpeleka mwalimu. Na tuliporudi tena mimi na mke wangu na kumjulia hali mwalimu, akasema hichi kitabu huyu mtu aliandika amesema kweli kabisa, hivi ndio ilivyokuwa, lakini watu hawatamwamini. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Mwalimu Nyerere. Na mimi nimepata upinzani mkubwa, watu wengi hawaamini, hasa hapa nje.
See?
Ilikuwa ni shock kwa wao, ilikuwa kidogo ni mshtuko kwa imekuja historia ambayo sisi hatukupata kujua.
Yeah.
Mimi nikaalikwa mpaka nani, mpaka Marekani, nilikwenda Iowa pale nikazungumza, nikaenda nikazungumza, lakini hii Abdul Sykes nilizungumza zaidi nani, nilizungumza Northwestern University Chicago.
Mm. Mm.
Yeah. Na mwisho wa presentation yangu yule bwana alinalika kijana mmoja anaitwa Jonathan Glassman akasema mimi na Mohamed hatukubaliana mambo mengi, lakini mimi namshukuru kuwa kuna mambo sisi tusingeyajua kama si yeye tusingeyajua.
Absolutely.
Katusaidia sana kuyajua baadhi ya mambo. Kwa hiyo kusema kupingwa, mimi naelewa kuna kupinga.
Mm. Yeah, yani naelewa kwa sababu kwanza ile mentality ya watu. Alafu pia kwanza yani tukubali, kwa mfano mimi nakumbuka kuna siku moja kuna post ambazo unazitupia Jamii Forum, huwa nikisomaga ma comment za watu, huwa naona sasa, watu
Tena wanahamaki, wanaandika wanahamaki.
mbona wanashindwa kuelewa watu kwa sababu ndio maana huwa anasema tunarudi tena kwenye kitabu cha mtaalamu wa historia mmoja anaitwa John Toshi. Kitabu chake kinaitwa The Perspective of the History, History Perspective, masuala ya historia. Yeye anaeleza kitu kimoja kinaitwa yani kitu inaitwa content au aspect, kwamba unapoandika historia lazima kuna kitu una kifocus. Sasa mimi nataka nirudi kwenye hoja zangu, nimesema nikasema namwambia mtu mmoja mfano kama kwa sababu watu wengi wanakutuhumu, wewe ni mdini, una sijui na nchi gani, sijui ni mdini.
Hilo ndo jambo kubwa, kwa sababu nitakwambia kweli,
Sasa nikamwambia okay, sasa nikamwambia sasa
ngoja nikwambie, mchango wa Waislamu katika TANU hauna mfano wote.
ya
Ni sawasawa kuwatoa Waislamu katika historia ya TANU, ni sawasawa ya kuwatoa Wakikuyu Maumau kwenye kupigania uhuru wa Kenya.
katika mchango ya Maumau
Unaweza kumtoa Dedan Kimathi?
uweze kumtoa, uweze kumtoa, sasa uweze kumtoa na ukiangalia maisha au utamaduni wa watu hao umefungamana na Uislamu.
Unaweza kumtoa Abdul Sykes katika historia ya TANU? Huwezi kumtoa. Kadi namba 1 ni ya Julius Nyerere.
Ndio.
Kadi namba 2 ni Ali Sykes. Kadi namba 3 ni Abdul Sykes.
Mm, mm,
Kadi namba 4 ni ya Dossa Azizi.
mm, mm,
Kadi namba 5 ni ya Dennis Phombeah.
mm, mm,
Kadi namba 6 ni ya Dome Okochi-Budoi.
mm,
Kadi namba 7 wanasema ni Rupia, lakini bwana Abasi anasema ni kadi yake, na mimi nimeona kabisa ameandika mahali na nimesoma kabisa naambia, lakini mjukuu wake anasema hapana, hii ni kadi ya babu yangu.
mm,
Mjukuu wake anaitwa Joyce Rupia, anasema hapana, hiyo kadi namba 7 ni ya babu yangu.
mm,
Na ukizama zile kadi zile,
mm,
zote wale watu wa mwanzo wale Waislamu watupu, mimi nawajua kwa majina.
mm. Siwezi kukataa, mimi siwezi kukataa kwa hilo.
Mtu alikusanya pesa za Nyerere kwenda Yuno alikuwa Idi Faiz Mafungo, kadi yake namba 24, na alikuwa yeye ndio mweka hazina wa Aljamiatul Islamia, na dhifa ya kumwaga Mwalimu Nyerere na kwenda Yuno safari ya kwanza imefanyika pale Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, jengo lake pale New Street na Stambe.
Mm, mm.
Sasa kama mtu anasema, ukisema ukitaja hayo
Watu sasa wanahofu nini? Yaani wao wanafikiri ukionaga hiyo comment nini kinakujia? Nadhani wanahofu juu ya nini?
Juni, hili tuliache bwana, tuliache. Alisema tuliache bwana.
Ah, kwa sababu watu wanaogopa nini? Yaani kusema okay sawa jamani, si Harakati zimezama Magomeni.
Tuliache bwana, tuliache. Tuliache.
Hebu tuangalie Magomeni ya miaka 50 ilikuwaje? Kweli Magomeni ya miaka 50 atakuwa
Ali Msham mpaka leo hajamtambua wala hajapamka. Lakini